Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Mungu amewahifadhi, analinda nako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric. Kuna kitu ambacho kinanihuzunisha sana, kinaniumiza moyo, kinanifanya moyo wangu ipate ile kusononeka. Nikiangalia kizazi changu, kuna tabia ambazo zilikuwa wakati za zama, lakini wakati huu tunazishabikia. Kuna vitu ukiangalia mitandao ya kijamii hususan Instagram na ile Telegram na TikTok, kuna maovu, kuna usherati, kuna vitu ambavyo vina muasi Mungu. Tunasema sisi ni taifa ambayo inamcha Mungu, lakini matendo yetu inahuzunisha sana. Lakini nitaona tatizo liko mahali pamoja. Tatizo liko kwa watu ambao wanaitwa the brands, wale mashirika, wale wafadhili, wale watu wa hisani, wale watu ambao wako na mashirika. Hata mimi niko na shirika na nilisajili kampuni, hata shule imesajiliwa hapa Kenya. Kwa hivyo nikiongelea brand, sisi wote tuko na brand, lakini kuna brand ambazo zinakuwa zinajieka mstari wa mbele kufadhili watu, na unapata wale watu wanafanya hivyo ili wavutie brand. Kwa hivyo wanafanya uovu ili zile brand zikuje kwao. Ukiangalia kila uchao unapata jamaa fulani ameunganisha taifa. Unakimbia pale ufikirie pengine amefanya kitu kizuri, ameshinda medali, ametuzwa mahali, amepata, lakini unapata ule mtu anaunganisha kwa njia ya uovu. Wengine wanajistiri, wengine ni mabasha, wengine ni mashoga, wengine wana masturbate, wengine wanafanya uovu, wengine wanaonyesha utupu, wengine wanafanya sex tape. Yaani hizi ni vitu vyote wanafanya ili wapate wale wahisani. Maana utaona pale watapata ule alifanyiwa hivyo, alijionyesha hivyo, watu wakafuata sana, mashirika ikakuja pale. Maana kuna kitu wanaita all publicity is good publicity. Wajalishi hii ni sifa gani. Kwa hivyo kila mmoja anajitosa, haswa wakati ambao kuna umaskini imetanda. Kwa hivyo unapata watu wanaenda pale, wanatafuta kamera, video, wanajichukua wakifanya maovu ili wa trend. Maana ukitrend, kesho yake brand itakutafuta. Wiki hii tu kuna watu wanne ambao inasemekana wameunganisha taifa na wote ni maovu. Hata kuna kijana ule alikuwa anaigiza katika Machachari Baha, pia yeye ni mara ya pili. Maana wanaona, mtu anaona hii, kumbe hii ndio jinsi ya kutrend. Pengine we ni msanii, pengine we ni mcheza santuri, pengine we ni mwimbaji, pengine we ni tuseme mwanamtindo, na ukiangalia ufuasi wako ni mdogo mno. Kwa hivyo mtu anajaribu kufanya kitu ambacho atakuwa katika vichwa vya habari. Tunakimbia moja kwa moja. Kuna vitu tulikuwa tunafanya faragani, lakini wakati huu tunafanya namna gani? Pararuanje unapata pale wanafanya live, inaonyeshwa pale, mtu anafanya uovu alafu anasema nimevutia watu wengi sana. Sasa mashirika mko wapi? Na utapata kuna shirika itajifanya ati oh, tunataka tumsaidie, wanampea shamba, wanampea manyumba, wanampea magari, wanampea kazi. Alafu nini inafanyika? Wengine wanaona hii ndio mbinu. Kwa hivyo hii brand inafanya maisha ya watu, nidhamu, ile hali ya niseme kama maadili mema inadorora, maana brands, kila mtu anataka kuvutia brands. Kwa hivyo ujali matamshi. Hata ukiangalia zile pia podcast wanajaribu kukua controversial ili wa trend.
Ili wavutie brand wakuja wafanye biashara nao. Ni hapa Kenya ndo unapata mtu kama Akothee ako na brands. Ni hapa Kenya utapata watu kama kina Nyako wako na mabrands. Ni hapa Kenya utapata watu kama kina Kinuthia wako na mabrands. Ni ujumbe gani wanatuma pale nje? Wanatuma ni sawa mwanamume ku cross dress, mabrands zinamtafuta. Kwa hivyo watu wanafanya uovu kuvutia macho ya brand. Kwa hivyo nikiangalia hii vile umma ama taifa ama kizazi chetu kinaangamia, mi nanyoshea kidole cha lawama kwa brands. Hata mi niko na brand na ningependa ijulikane shule yangu, lakini unatafuta kukuwa na umaarufu kwa njia ya kiungu. Ati sasa wacha tumkaribishe Kanyari, wale watu waovu wanakimbia kwa nyumba ya Kanyari juu anajua Kanyari atawapa pesa. Kwa hivyo mtu ajali anajua kuna Kanyari mahali, mtu ajali anajua kuna Mosiria mahali, mtu ajali anajua kuna shirika fulani mahali itanipea biashara, nitakuwa maarufu. Wajifanya ati yo, wacha tumsaidie, wacha tufanye nini, na wanataka kupush their brand wakati ile ya scandal. Watampea tisheti, anafanya vitu kama vile tisheti yao, waone hey, ati sasa tunamrehabilitate, tunamhurumia. Wewe mwenyewe uko na uwezo wa kubadilisha huyu mtu? Kumpa pesa hiyo ni kumbadilisha? Kumpa nyumba umembadilisha? Wale watu wote ambao wamekuwa waovu miaka nenda miaka rudi, si ni wale wale tu? Nani amebadilika hata mmoja wao? Wengine kwanza wanakuwa vibaya ndio wavutie brand nyingi, ndio waongee vibaya. Mtu hata atusi mamake a trend, mtu atusi wazazi, anakana wazazi ndiye a trend, mtu anafanya maovu ndiye a trend. Ni majuzi tu tuliona wale ndugu na dada wako katika mahusiano na wakatrend, mashirika inakuja ati wanafanya kazi na mtu kama huyu. Nataka nikuambie utaua brand yako. Mungu akamkataza mtumishi wake Jehoshaphat, usifanye kazi na Ahabu mtu mwovu. Wewe unafanya pale ile nini itaendelea pale? Mtu muovu unafanya na Biblia inasema don't be yoked, equally yoked with unbelievers. Nuru na mwanga iko na uhusiano gani? We pale moja kwa moja unakimbia, oh, ametrend, wacha nimpe kazi, ametrend. Alafu baadaye ile ni kama mbolea mbaya. Ukiweka mbolea mbaya inaharibu rotuba. Hati yeye wacha tu asituonekane sisi tuko na ile roho ya utu. Kumbe we mwenyewe unajua unataka kutumia hii wave kujifaidisha. Hata wale watu inakuwaga baada ya muda mfupi mnemwacha, maana mnaendea mwenye tena na trend. Kwa hivyo taifa letu linaharibiwa na mabrands. Siku ambaye brands watakuwa nachagua watu ambao wako na clean content, hii uovu itapungua. Watu watatuonyesha utupu, watu watafanya usherati, watu watajikita kwa ushoga, watu watavaa mavazi ya kike ili waweze kuvutia brand. Maana Biblia inasema kuna mavazi ya kiume na mavazi ya kike. Watu wanafanya yani wajali, hata wamejileta tena kanisani. Hata kanisa tunafanya vitu tuvutie brand. Matamshi mengine tunasema ili tuende viral, tufanye kazi na mashirika. Na hii ni tatizo ambalo lazima tuiangazie. Sisi ni wazazi. Inauma sana ukiona kila siku mitandao ya kijamii ni uovu. Maana watu wanaangalia brand. Brand itawakimbilia. Haijalishi vile mtu anavaa, brand itakuja. Hata Akothee tuonyeshe ile sirua, ile chupi. Ajali na brand zinamkujia. Maana ana trend, akivaa hivyo kesho kila mtu. Tunafundisha kizazi chetu namna gani? Tunaacha maadili gani? Babu zetu waliacha maadili mema, lakini sisi tunaacha nini? Juu uko na kampuni, lazima ufanye kazi na mtu muovu. Hauna uwezo wa kumbadilisha. Huyu ni mtu ambaye anajua kitu anafanya. Ati sasa unachukua brand, tusaidie. Ma brand tusaidieni. Tusaidieni kujenga, kukuza maadili mema, kukuza tabia nzuri. Maana wanaona wale wasichana wadogo, vijana wadogo wanaona kumbe hii ndio njia ya kutrend.
Wanazidi kufanya, wanazidi kuonyesha sex tape, wanazidi kufanya masturbation, maana hawajali. Brand inakuja, brand itanipa pesa na pesa itanipanguza machozi. Wacha pesa yako isitumiwe kueneza uovu, wacha pesa yako isitumiwe kufadhili muovu. Hiyo pesa ipeleke kanisani, hiyo fedha fadhili mambo ya Mungu na uone baraka za Bwana maishani mwako. Tupatane katika makala mengine. Masalam.